Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ambaye tunaona ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, lakini katika mafanikio yake kuna changamoto ambazo ameweza kukutana nazo, lakini pia katika changamoto hizo katika kwenye swala la mahusiano tumeona ameingia katika sintofahamu nyingine, ambapo wengi wanamuona akiwa na shine na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi amechoshwa na watu wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakileta habari hizi na zile kuhusiana na maisha yake. Sasa kupitia leo ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba F love. I remember the other day my account was zero. Kwanza kabisa nikwambie tu kitu kimoja ni kwamba Harmonize amechoshwa na watu ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mahusiano yake, akajaribu kuelezea jinsi gani ambavyo mambo yalivyo sasa hivi, na wengi wanatamani kumuona akiwa katika mahusiano na mtu mwingine. Kama unavyojua kabisa kwamba alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini right now tunaona ameamua kuyaweka wazi ni kitu gani ambacho kinamsibu. Akaandika, a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart that when I give, I give for a real. I can be a friend, a husband, a provider, and the best father. I do appreciate for the love being shown to me, but you know, my heart is cold. Hope this not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can accept someone's daughter. I'm single again. Hapa aliandika maneno ya Kiingereza kuhusu katika ukurasa wake wa Instagram akielezea kwa hisia kwamba kuna wanawake wengi sana wanajaribu kuingia katika mahusiano na yeye, lakini kwa sababu wanafahamu moyo wake uko soft, sio moyo mgumu, kwa sababu anapotoa kitu anatoa kwa ukweli, yani anatoa for real, yani wala hapindishi. Sio kama wale wengine ambao akiwa na mahusiano na mtu ana pretend, hata kama akikununulia zawadi basi atahitaji kuirudisha, lakini kwa Harmonize hilo jambo halipo. Yani zawadi yake anapoitoa basi waga anaitoa wala haifikiri tena. Akasema pia ninaweza nikawa rafiki, mume, lakini pia provider, mtu anayetoa matumizi, lakini pia baba bora. Lakini pia nina appreciate na nalipenda sana upendo anaoonyeshwa yeye. Lakini mnajua nini? Moyo wake ni kama ni wa baridi sana, kwa sababu hili jambo halitakuwa milele, maanake moyo wake bado una maumivu, una makovu, kitu kama hicho. Akasema kwamba pray for me, akasema niombeeni kwamba siku moja nitakuja kumkubali mtoto au binti wa fulani. I am single again, maanake ni kwamba yuko single tena. Lakini hakuishia hapo, akaandika kwamba yani mapenzi ni ya kijinga sana. Akaandika, I remember the other day my account was 0.00, yani kwamba nakumbuka kuna siku akaunti yake ilikuwa ni sifuri, yani balance ilikuwa ni sifuri kabisa, for someone's happiness, yani kwa furaha ya mtu fulani, yani alitoa pesa zote benki na akaunti nyingine zilikuwa sifuri kwa ajili kumfanya mtu mwingine tu kuwa happy. Ulipofika muda wa kuachwa, nikaachwa. Kama upepo. I am talking about someone you don't know. Yani anazungumzia mtu ambaye hakuna mtu anayemjua. Na akasema kwamba make sure huingizi jina la ex wangu yoyote. So kila mahusiano yangu nayajua. Stay single, stay rich, stay sexy. Sasa ukitizama kwa makini unaona kabisa kwamba Harmonize yeye anasema kwamba aliweza kuingia katika changamoto kubwa sana kuweza kumuimpress mtu, kumweza kumhandle mtu fulani, lakini kwa bahati mbaya haijawahi kutokea chochote. Na hata huyu aliyemfilisi kiufupi tu hakuna mtu anayefahamu kwamba ni yupi, kwa sababu amesema make sure kwamba hauingizi jina la ex wake yoyote. Kwa hiyo inaonekana huyu hakuwepo katika mitandao ya kijamii kama wengi wanavyodhani. Kwa hiyo ni bora tuheshimu alichokizungumza Harmonize. Kwa ameweza kuzungumza kwamba yuko single tena na wala hahitaji tena mahusiano na mtu. Lakini hili jambo halitochukua muda mrefu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Mimi sina mengi, tukutane katika habari nyingine. Hakikisha una subscribe.